Chama cha Mapinduzi ni cha kwetu, chama tawala ni cha kwetu, Chama cha Mapinduzi ni cha kwetu, chama tawala ni cha kwetu.
Na cheo hichi nimemlisi Mheshimiwa Katibu wa wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Chief Lekela na Mlekela, kamanda wa zamu yuko hapa. Kwa hiyo nafikiri upako huu na mimi naweza kuelewa. Mheshimiwa, karibu sana. Sisi hapa tuna mafanikio ambayo ndani ya mwaka mmoja tuna salamu zetu ambazo mama umpelekee alizotufanyia sisi kama machinga. Moja, kwa haraka haraka kabisa. Moja, kwanza ametutambua na kutuingiza kwenye Wizara ya Jamii, Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo waziri wake ni Mheshimiwa Gwajima. Lakini pili, ametupanga. Baada ya kutupanga akaona haitoshi, anatujengea masoko ya kisasa ambayo yatakuwa kama humu tulivyo. Kwa hiyo mpe shukrani nyingi sana mama, sisi kama wamachinga tunamshukuru sana. Lakini la mwisho kabisa, la mwisho ambalo ni la tatu, mama ametupa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kufungua SACCOS wa machinga nchi nzima. Lakini kwa wilaya Ilemela, baada ya ile SACCOS ya Dar es Salaam pale, inafuata hii Ilemela kwa nchi nzima. Nimeisimamia mimi na saizi tuna milioni 500. Nafikiri mwezi wa 4 tunasajili hiyo SACCOS na inaanza kutoa huduma. Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tupo. Machinga hoye! Lakini
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anaingia kwenye madaraka alikuta vijana wanaonufaika na mikopo, kwa maana ya kwamba mwaka 2020 2021 alikuta vijana wanaonufaika ni 55,442 peke yake, na hawa walipewa shilingi bilioni 460, shilingi milioni 406. Lakini hapo Mheshimiwa Rais akakaa chini akasema kwamba hapana, taifa linahitaji vijana wasomi, vijana ambao wataliokoa taifa hili baadaye kwa kuleta fikra tunduizi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Akaongeza shilingi bilioni 106 kwenye eneo la mikopo ya elimu ya juu. Hii ni kusema kwamba anapambana na yule adui ujinga ambaye Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema tupambane naye. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo kupambana naye kwa sababu ameongeza shilingi hizo bilioni 106 kwa ajili ya kuongeza vijana wanaosoma elimu ya juu waweze kuongezeka. Amewatoa kwenye 55,442 hadi kufikia vijana 70,000. Kiasi hiki ni kikubwa sana. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais. Katika eneo hilo Mheshimiwa Rais akasema kama alivyosema mhadhiri wetu hapa kwamba ameondoa zile 6% na 10%. Naomba nikazie kidogo kwamba hii ilikuwa ni mateso sana kwa vijana wanapomaliza elimu ya juu. Vijana wengi walikuwa wakimaliza masomo hapa wanakwenda kuwaza kwamba alitumia shilingi milioni kadhaa, labda tuseme milioni 12 hasa kwa wale wa kitivo cha elimu, mpaka unamaliza. Baada ya hapo unalipa na 6% ile thamani ya kulinda mkopo wako. Mheshimiwa Rais akasema nenda utalipa ile pesa ambayo uliitumia. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini hapo akasema haitoshi, kuna vijana wanamaliza elimu ya chuo kikuu. Anapomaliza kijana anakwenda kukaa mtaani zaidi ya miaka kadhaa hajapata ajira. Unasema kwamba kwa kuchelewa huko kulipa mkopo wake basi atalipa shilingi ya ziada 10%. Mheshimiwa Rais akasema hakuna pesa ya kulinda wala kuchelewa, akaondoa ile 10%. Afanye nini kwetu vijana wa chuo kikuu? Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ni mama mwenye uwezo wa kutafuta na kutumia fursa zote za ndani na nje ya nchi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Ni mama anafahamu vizuri ni nini hasa jamii ya Watanzania inahitaji kutoka katika uongozi wake. Mafanikio yake makubwa ndani ya mwaka mmoja ya urais yametokana zaidi na uwezo wake wa fikra unaomwezesha kufahamu ni lipi na ni jambo gani sahihi la kufanywa kwa wakati upi. Mawazo yake, hisia zake, utambuzi na mbinu zake za kutafuta suluhu za changamoto za maendeleo kwa wananchi hazitafanana kabisa na zile za marais waliomtangulia, ingawa urais ni taasisi na si wa mtu mmoja. Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan Amekwisha kutuonyesha maono na ni jinsi gani ya kuyatekeleza. Wajibu wetu sisi wa Tanzania ni kuona tunamsaidiaje Mheshimiwa Rais katika kuendelea kutekeleza yaliyopo, aliyoyaanzisha na yale yajayo kwa maslahi mapana ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Rais Samia amejipambanua katika kuendeleza mema yaliyoanzishwa na watangulizi wake tangia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na sasa kuendeleza na kubuni na kuibua mambo mapya ambayo yanakwenda kuliheshimisha taifa letu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan leo hii amekuwa dira na kioo mbele ya viongozi wenzake wa dunia. Nataka niwahakikishie kwamba Rais Samia ni mwanamke wa shoka na hayuko tayari kukwamishwa na vikwazo vya aina yoyote. Na kwenye hilo ni waahidi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais anayatenda yote mema kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Sasa kama vijana, simameni kwenye Utanzania. Tunahitaji maendeleo saizi, hatuhitaji propaganda, hatuhitaji uchonganishi, hatuhitaji kuuziana maneno, hatuhitaji kuongopeana. Ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga, na ukweli umeshadhihiri. Kazi ya kuleta maendeleo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kuletwa maendeleo inafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Waliodhania hawezi, mama shupavu amesimama imara. Na mimi nataka niwaambie, kama kuna mtu ana ndoto ama anaota kwamba Rais Samia atashindwa kuliongoza taifa hili, huyo mtu asahau. Rais Samia anakwenda kufanya maajabu makubwa sana. Tembeeni kifua mbele, tunakwenda 2025, Mungu akituweka hai, ilani ya uchaguzi ya CCM itakuwa imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 99. Mwelekeo tumeuona, yaliyoko kwenye ilani, lakini yaliyoko kwenye dira na mtazamo wa Mheshimiwa Rais yanakwenda kuipa CCM mafanikio makubwa sana, na hatutakosa majibu ya kwenda kwa wananchi mwaka 2025.